Mpendwa msikilizaji, mbali ya makaribu ulipo, salamu zetu zikufikie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi cha mahubiri ya mkutano wa Uamsho iliyofanyika kwa kanisa la 8ème CEPAC CAHI na mchungaji Yoeli Byalungwa katika mji wa Bukavu nchini ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mafundisho hii tunatumaini utapata kuguswa na kugeuzwa kweli kweli. Karibu kwa usikilizaji mwema.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni wenye makao
Ya milele,
milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele,
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele,
milele,
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Mkutano kama hii, omba kwa lugha yenye unasikia ndani kuomba. Uwe huru, maana Mungu wetu anasikia lugha zote. Ya haleluya. Mzee wangu Baba Msimbi alishangaga kusikia Mungu anajua Kirega. Anakunja magoti kwa naombi, kwa naomba muli mchumba tulikuwa tunaombea pale kwake. Anasikia sauti ya Mungu inamuita. Nitasema Mkirega lakini amena. Inamuita hivi. Msimbi, Msimbi ba. Banyumu basimu matamule na rubunga Linyu rubunga luli uli mabomo na linyu rubunga luli uli maruko na benyu bene. Anasikia na Kirega. Mzee anashtuka. Niko mimi peke huko. Hii ni sauti ya Mungu ndugu yangu. Mungu naye anajua Kirega. Mimi kutoka kwenye tulikuya ndio habari ya kwanza alinipasha. Na mzee ana moyo wa furaha sana. Bwana sifiwe. Kila lugha Mungu anaijua. Mungu hatasema na wewe Mkiingereza, atasema na wewe lugha yenyewe unajua. Ndio maana maji ukiomba sawa, Kinande sawa, Kikumu sawa, nasema lugha za mbali. Labda mkumu yuko hapa yeye peka sasa sitasema hii lugha. Omba tu. Ikiwa ni Kifureru omba, Mashi omba, Kirega omba, Kibembe omba, Kinyindo omba, Kinyarwanda omba, Kirundi omba. Na zote Mungu anaisikia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya haleluya. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Ya haleluya. Hakuna furaha kuliko hii kuona Mungu tena anatupa neema ya kuingia nyumbani mwake kwa tarehe ya leo ya 20 na ngapi? Ninyi wenye elimu, wenye wajuzi, kumwaka kunabakia siku ngapi? Kumwaka kunabakia siku ngapi tumalize mwaka? 30 na ngapi aseme? Tunaona mwaka yenyewe tunaimaliza. Bwana siwe sana. Ya haleluya. Na tuimalize na Mungu. Hii mwaka tuimalize na Bwana yu pamoja nasi. Ya haleluya. Munaisha imba na mimi nikabarikiwa pale nyuma kwenye niko. Ni ukaribu nirukie humu na sina yangu nguvu. Lakini hata hivyo nilibarikiwa na nyimbo zote. Nilibarikiwa tangu wimbo wa waimbaji ya kwanza nilifuata na mpaka hivi mnamaliza. Hii nyimbo za vinanda, hii za chorus, hii wimbo yenyewe tunaimba hapa. Ya. Ilikuwa ya ajabu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikasema mimi nitakuwa nabakia kwanza nyuma kidogo kusudi baimbe bunyimbo ba ndugu yangu. Nafanyaka nikiingia na banakata. Lakini hata hivi tubarikiwe kwa ile Mungu alitupatia. Bwana asifiwe. Na mimi nisaidie tuimbe wimbo wa namba 9. Namba 9 tuimbe hayo sote pamoja. Ni wimbo tunajua, lakini tuifanye kama wimbo ya maombi yetu. Kama wimbo ya maombi yetu ya leo. Na kila mtu aimbe hayo kwa sababu tunaijua. Na kibaya watu ya Mungu, amununuake tena vitabu vya wokovu. Amununuake abi. Mwenye ana hayo nunua kitabu ya wokovu, kwa sababu kila mara tunaimba nyimbo za wokovu. Bwana
Tusimame.
Cha Kutoka sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi 17. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 17. Tunasoma tena Kutoka sura ya 19 mstari wa 10 hadi wa 22. Kutoka sura ya 19 mstari wa 10 hadi 22. Yoshua sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 8. Yoshua sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 8. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 12. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 12. Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 8. Tunaruka mstari wa 14 hadi 15. Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 8. Tunaruka mstari wa 14 hadi 15. Tunamalizia Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 32 hadi 40. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 32 hadi 40. Karibu kwa wasomaji.
La Bwana lipewe sifa. Ya, jina la Bwana lipewe sifa. Tumuinulie Bwana mikono ya shukurani. Haleluya! Haleluya!
Watoto wa Mungu, nina yale nimesikia moyoni mwangu kuisema kwa mwanzo wa juma hili ambao tumelenga kuwa hapa kwa maombi. Umwambia Bwana utusikie, umimine Roho wako Mtakatifu kwetu. Juma tunaolenga Bwana atukumbuke, atuamshe au atupe uamsho. Kufuatana na siku tulizo nazo, ni siku mbaya, siku za uovu, siku ya kizazi kikaidi. Nasi hatuwezi peke yetu. Bwana atukumbuke, atupe uamsho, amimine Roho Mtakatifu kwetu, tujazwe na Roho, tuyalishwe na Roho, amimine karama za Roho Mtakatifu kwetu, ishara na maajabu zitendeke, Injili ihubiriwe kwa nguvu, watu wasikie habari njema na waokoke. Ndio lengo la shabaha yetu. Hatuombe hapa tu ya kama tubatizwe na Roho na kusema kwa lugha tu na kubakia hapa. Hapana. Tuna lengo Mungu atuamshe, tuone hata yaliyo mbali. Wale tunaona mubarabara, walevi, wizi, wachawi, walozi, wachawi manake nasema wafumu, na wengine wanaomkataa wasioamini wageuke, waokoke, twende mbinguni, maana Yesu ni karibu kuja. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tulivyosoma, nataka kueleza kidogo kusema kama usiku umekuja, umeendelea. Usiku huu karibu kucha kwa kanisa, maana tunataka kuingia mapambazuko ya kuingia mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ni lazima tutumike kwa nguvu kama vile Mungu atatujalia. Na hatuweze peke yetu, tunahitaji Roho Mtakatifu atujaze, atutie nguvu na ujasiri na uhodari, aondoe aibu ya kibinadamu na woga wa kibinadamu. Tusimame vema, tuko upande wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu tunaingia katika huduma yetu. Leo nataka kuzungumza maneno haya kama kichwa cha maneno. Mungu akitaka kufanyizia watu vitu vikubwa, akitaka kuwapa vitu vikubwa, huyu Mungu anafanya nini? Huyu Mungu anatoa mwito mkubwa kwa watu: jitakaseni, jitakaseni, jioshe, jiosheni. Mungu hawezi kupana kile anayotaka patia watu wake kwa uchafu. Hapana. Wakati anataka kutupatia kitu cha maana, mpaka atuambie tujitakase. Iko sawa vile mama msafi na baba msafi. Wakati anataka kupatia watoto wake chakula kizuri cha maana, anawaambiaka munawe kumikono, munawe kumikono, mujioshe kumikono, na wananawa.
Baadaye anaanza wapatia chakula. Au kuna feti sawa hivi, tutaingia mwezi wa 12 kwa mwisho wake, kila mtu ataandalia watoto wake manguo wa mzuri, na mbele kuwapatia manguo anawaambia muoge, muoge, munawe. Na watoto wakati wanasikia kuna ahadi ya manguo, wote wanaoga. Na wanaweza kusema mtupakale mafuta, mtupakale, na wanapakala mafuta. Na wakati wanavaa, kila mtoto anajaa furaha. Na neno gani wanasema mtoto wa Bukavu? Tunasape, tunasape. Bwana asifiwe sana. Watoto wanafurahia yale wanaopewa. Jina la Bwana ipewe sifa. Nami nataka kusema ili Mungu atupe vitu vikubwa, amimini Roho Mtakatifu kwetu, atupe upako, ujazo wa Roho Mtakatifu na karama za Roho Mtakatifu zenye ameahidia katika Biblia. Neno la kwanza anatuambia jitakaseni, jiosheni. Sababu gani? Roho Mtakatifu anataka kuonyesha yeye ni mtakatifu. Ni kwa sababu Mungu ni mtakatifu, anataka tufanane naye, tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, ili atupatie matukufu, atupatie Roho wake Mtakatifu ambaye anayefanya utakatifu. Haleluya. Ya haleluya. Kupitia haya maandiko tunayoyasoma, nina yale nataka kusema. Mungu wetu iko, Mungu yuko. Pili, huyu Mungu wetu anajiliaka watu wake, anawajiliaka. Mara moja atawajilia. Haleluya. Ya haleluya. Huyu Mungu ni wa ufunuo, anajifunuaka kwa watu wake. Na katika ufunuo wake kuna maneno makubwa mawili. Mwenyewe kunasema ni Mungu wa milele. Mungu wa milele alijitokeza kwa Musa katika kijiti kilichowaka moto, wala kijiti hakikuteketea. Mungu huyu wa milele akasema, Musa, Musa, ondoa viatu vyako hapa, maana mahali hapa ni patakatifu. Alijifunua kwake kama Mungu mtakatifu. Ya haleluya. Musa aliposikia hiyo habari akainama, akakunja magoti, akainama kifudifudi, maana aliogopa kuona Mungu. Mungu akasema na yeye, nimesikia kilio cha Waisraeli na ninaona mateso yao huku Misri, jinsi wanatendewa na viongozi wao. Neno nataka kusema, huyu Mungu wa milele aliyetokea Musa ni Mungu yuko tena, Mungu anayesema. Ah, haleluya. Akasema kwa lugha Mungu Musa anayoisikia, akamwambia, nimeona mateso ya watu wangu, ya Waisraeli ku Misri, na nisikia maombi yao, alafu mimi nimeshuka. Yo, haleluya. Ya haleluya. Mbele ya kushuka alianza kuonyesha Musa kama yeye ni mtakatifu. Akamwonyesha hayo akisema, ondoa viatu vyako hapa, maana mahali hapa kwenye unakanyaga Ni patakatifu. Maana Mungu mtakatifu ameshuka, na kwenye anashuka ni patakatifu. Oh, haleluya. Haleluya. Wakati Mungu alishuka na anajitangaza kama mahali pale ni patakatifu, Musa akaanguka kifudifudi. Kwanza asione Mungu. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Bwana inuliwe. Bwana inuliwe. Nini Mungu anataka kusema? Anataka kumwonyesha kama yeye ni Mungu wa milele, ndiye anayeshuka, si kama miungu ya Wamisri au kama miungu ya Wakanaani. Hapana, yeye ni Mungu pekee. Mungu pekee. Oh, haleluya. Mungu wa Israeli, Mungu pekee, Mungu aliye hai, anayeishi, anayesema na anayesikia na anayeona. Bwana asifiwe sana. Alisema kwa Musa na akaambia Musa, nimesikia, nimeona. Tukitangulia neno la kwanza tuseme, nimeona mateso ya wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Mungu aliona kabla Waisraeli wayaomba, Mungu aliona. Aliona shida yao, aliona mateso yao, aliona. Na mimi nataka kuambia leo, kama Mungu anakuona, Mungu anakuona kabla hujaomba, Mungu anakuona kabla hujatamuka, Mungu anakuona. Yo, haleluya. Anaona mateso yako, anaona vita vyako, anaona magumu yako, anaona taabu yako, anaona vile unaonewa na shetani na mapepo wachafu, anaona vile walozi wanakuonea, anaona wachawi wanakudanganya, anaona ubaya jinsi unakuindamia. Mungu anakuona, Mungu anakuona, Mungu anakuona. Yo, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Akasema neno la pili, nimesikia kilio chao. Oh, haleluya. Nimesikia kilio chao. Mbele ya sisi kuomba, ni Mungu ndio anatuona mbele. Na anasema sasa, nimesikia kilio chao, jinsi wanalia, jinsi shida wanapata juu ya uongozi wao, wafalme na wanaowachunga. Nimesikia kilio chao, halafu mimi nimeshuka. Oh, haleluya. Mimi nimeshuka. Wakati neno hili ni la ajabu, mimi nimeshuka. Maana yeye Mungu mwenyewe pale alionekana kwa Musa kama malaika wa Bwana, na malaika wa Bwana ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ya Bwana asifiwe. Akasema nimeshuka ili niwaokoe wana wa Israeli, tena niwapeleke kwa nchi niliyoahidia baba zao na wao. Maneno mawili ya ajabu. Tumuinulie Bwana sifa. Ya haleluya. Neno la kwanza, nimekuja kuwaokoa. Iko kama vile mtu anaangukia mshimu na hana matumaini. Sasa upate mtu anakutupia kamba ndani au ngazi, na anakuambia kaza kwa hii kamba, ninakuja kukutosha mwa hili shimo.
Na anakokota na kukokota mpaka nchi kavu. Au anakupatia ngazi, unapanda kwa ile ngazi mpaka nchi kavu. Maana yake anakuokoa. Bwana asifiwe sana. Yo, haleluya. Na akawaokoa na mateso ya Wamisri. Mungu akakuja kuwaokoa. Neno la pili ajabu mwa ile haya, Mungu akasema nitawapa kile mlichokosa, maana mko wageni Misri, lakini sasa mumekosa, mkuwa na nchi, lakini sasa nitawapa nchi inayojaa maziwa na asali, nchi ya Mkanaani na Myebusi. Bwana asifiwe sana. Na Waamori. Mimi Bwana ninawanyang'anyia hayo na watupa nje, na ninyi ninawapa muimiliki, ni yenu milele na milele. Oh, haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu mtu wa Mungu nisikie. Mungu wetu anaokoaka na anapana. Haokoe tu mtu wake bure hapa. Utaokoka na utapewa. Bwana asifiwe sana. Utajibiwa kwa mahitaji yako, kwa yale ambayo unayokosea, aliyekuokoa tena atakupa. Bwana asifiwe. Ya haleluya. Nani anafanya hayo? Ni Mungu wa milele aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo na vilivyomo bahari na vilivyo mbinguni ni vyake. Kwa uwezo wake pekee aliokoa na akawapa. Bwana asifiwe. Ya haleluya. Nini nataka kusema watu wa Mungu? Mungu tunayeabudu yuko na ndiye anayetuwazia mema, anatuonaka na anatujibu kwa maombi yetu. Oh, haleluya. Nisipokawia sana pale, nataka kusema maneno haya ili wana wa Israeli waipate hayo mema. Kulikuwa na utakaso wana wa Israeli. Mungu akawaambia nitawatosha mwa nchi, lakini mtafute nini? Kila nyumba ichinje ndama au mwana mbuzi na muichangie na mukule hayo. Bwana asifiwe sana. Na damu yake muipake kwenye miimo na vizingiti vya nyumba. Ndivyo mtakavyofanya. Israeli akafanya pale. Sitabakia pale muda mrefu. Amen. Amen. Yo, haleluya. Biblia inasema neno la ajabu lingine. Waisraeli wakaingia katika bahari ya Shamu, wakaivuka. Sitabakia pale. Wakaingia Kanaani miaka 40 wako mule. Nataka kuambia hata utakawia mjaribu lako Mungu atakuondoa tu. Oh, haleluya. Hata jangwa yako iwe ndefu namna gani, utaimaliza. Hata mkunyoka wa sumu, hata mwa ile jangwa mmejaa mchanga na upepo mkali, si kitu, utaivuka tu. Utavuka ile jaribu, utavuka vile vita, utavuka zile hewa zote mbaya. Yo, haleluya. Wakamaliza hiyo, wakafika wapi? Kwenye Yordani. Wanataka kuingia muinchi ya Kanaani. Mungu anataka fanya nini? Mungu anataka kuwatendea tendo kubwa, mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Akaambia Yoshua, Ninataka kuambia, ambia wana wa Israeli wajitakase na wafue, wajitakase, wajitengeneze mbele ya wao kuingia Kanaani. Kama tunakumbuka nyuma kidogo, tunaona tena Mungu wakati alitaka kujidhihirisha kwa Israeli kwa mlima Sinai, aliwaambia Musa, ambia wana wa Israeli jitakase, wajitakase, kwa maana mimi Bwana nitashuka nikutane na wao. Bwana asifiwe sana. Waambie wajitakase, kwa maana mimi Mungu nitashuka ili nikutane nao, ili niseme nao. Uambie hivyo. Kila mtu ajioshe, kila mtu ajitakase, na uambie watu, Musa, na uambie makuhani nao wajitakase. Kila mtu ajitakase, maana mimi nitashuka. Haleluya. Maombi tunayoomba ni kusema Mungu ashuke. Mungu ashuke. Hatuko hapa kuonwa au kuangaliwa na watu. Kenye kinatuleta hapa Mungu ashuke. Bwana asifiwe sana. Na ili Mungu ashuke kwetu, ana shurti anazozisema, na shurti kubwa mmoja wake ndio hii: mujitakase, mujioshe, kwa maana mimi nitashuka. Uambie, Mungu akaambia Musa, uambie wajitakase na wafue mavazi yao. Mungu anataka kusema nini? Mavazi yao ni nini? Mavazi ya watakatifu ni nini? Ni matendo ya haki. Matendo yetu ndio mavazi yetu. Lazima tusafishe matendo tunayoyatenda. Oh, Mungu atusaidie sana. Tujitakase mioyo yetu na matendo yetu nayo itakaswe. Kama uko mwizi, acha wizi. Kama uko kahaba, acha. Kama mtu mbaya, acha ubaya. Oshwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu Mungu atashuka. Mungu atashuka. Mungu atashuka. Yo, haleluya. Hayo ndio Mungu aliyoyasema. Ni shughuli za Mungu watu wake kujitakasa. Inanenwa hata makuhani. Mnajua katika titre za utumishi wetu, titre ya utumishi wetu sisi wanadamu, moja kubwa ni titre ya ukuhani mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Titre ya pili ni unabii, mtu kuwa nabii. Titre ya tatu ni mtu kuwa mfalme. Amena. Amena. Na yenye juu ya vyote ni nini? Ni mwana wa Mungu. Mtu kuwa mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ni mkuu kuliko watumishi wote wa nyumba ya Mungu. Yaani ni mkuu kuliko makuhani, kuliko manabii, kuliko wafalme wote. Na akasema neno la ajabu. Na aliye mdogo katika ufalme ni mkuu kuliko Yohana. Hapa akisema manabii wote waliozaliwa na wanawake hakuna mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Lakini aliye mdogo katika ufalme, yani katika kanisa, mwili wake ni mkubwa kuliko Yohana. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Naye anasema jitakaseni, jiosheni.
Kwa maana nitaanza kutukuza wewe Yoshua, kama vile nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakuwa na wewe. Usiogope. Waambie Waisraeli wajitakase. Yoshua akakuja kuona Waisraeli, akawaambia jitakaseni. Wakajitakasa, wakajitakasa. Nini nataka kusema? Natamani kuambia hivi, funguo ya kufungua utukufu wa Mungu, kufungua baraka yetu ya kupokea kitu kutoka Mungu ni utakaso. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nao utakatifu ambaye hakuna atakayemwona Mungu asiyokuwa nao. Tunatafuta Mungu hapa. Kila mmoja wetu anakuja hapa kutafuta Mungu. Natamani jitakaseni, nikwambie hapa. Jioshe kama unataka ufunguke. Kama unataka yale unayokusudia uyapate juma hili, jitakase. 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 Jioshe. Ndio Yoshua akasema, kwa maana kesho tutavuka mtoni huu na makuhani wabebe sanduku na watangulie na wapiga panda wakamate, maana Bwana ameshuka. Na wakati Mungu anashuka lazima miujiza itendeke, ishara zionekane. Hatupaswi kuimba imba Mungu anashuka na tuone alama. Hapana, tutajidanganya. Tunastahili kuona alama, yale Mungu asemayo, yale Mungu atendayo, vile Mungu anafanya. Ndio imani ya Kipentekoste. Imani ya Kipentekoste ina lengo moja, kuona matendo makuu ya Mungu, kuona miujiza, ishara za ujazo, za karama. Mungu akitenda nao kazi, Biblia inasema akatenda nao kazi kote kote. Yo, haleluya. Bwana asifiwe sana. Nini nataka kusema? Walipotubu, walipotengeneza, Mungu akawapa ushindi wa kukausha mtoni Yordani. Mungu akawaingiza Kanani kwa nguvu nyingi. Bwana asifiwe sana. Kanani katetemeka, nchi yote katetemeka, Yeriko katetemeka. Hata yule kahaba alisema, tulisikia habari zenu tukatetemeka, tukaogopa kusikia venye Mungu nafanya, jinsi Mungu wenu awatendea. Anawatendea maajabu. Na Yeriko yote ilitetemeka, hata mfalme. Oh, haleluya. Kama watu wanatembea na Mungu wanatetemeshaka, wanaogopewa. Maana yake wanaotembea na Mungu mwenye hofu, kila wasikiaye watapata hofu, kwa maana Mungu yuko pamoja na wao. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu atembee nao, neno la ajabu, jitakaseni. Na wakati waliojitakasa wakaingia Kanani. Sio miujiza ndio litangulia, hapana. Utakaso ndio litangulia. Sio mto wa Yordani ndio likauka mbele, hapana. Ni utakaso ndio litangulia. Utakaso. Watu wa chai, leo nasema kwa mkutano, jitakaseni, jiosheni, jisafishe. Kila mtu ajiangalie maisha yake. Mtu mbaya aache ubaya wake, mwizi aache mwizi, kahaba aache ukahaba, muuaji acha kuua. Acha bulozi yako, acha uchawi walo, Acha uongo wako, acha kuchonganisha watu, acha unafiki, acha fitina, acha kiburi ya uzima. Hebu nifuate. Acha wivu, acha kila tendo mbaya, acha kusengenya. Jitakase, jioshe leo, ili Bwana ashuke mwa hii juma, ili Bwana afanye miujiza yake. Haleluya. Wenzetu mitume wa mbele walisema nini? Tuliona neema yake, amejaa neema na kweli. Tuliona na tukayapapasa. Na leo hatuhitaji kuhubiri injili tu, hapana. Tunahitaji kuhubiri injili ambao tuone yale yaliyo ya Mungu na tuyapapase. Tupapase miujiza. Mtu aliye kipofu tuona naona. Kiwete tugusi miguu yenyewe alikuwa kiwete. Mwenye mkono ulikuwa unapooza tuuguse. Mwenye alikuwa kiwete tumuone vile anasimama. Tuone viziwi wanasikia. Tuone watu walemavu wanaona, wanatembea. Na sote tutangaze, nimeyasikia neno Mungu alisema, na ninaona yale aliyoyatenda, nikayapapasa. Oh, haleluya. Ya haleluya. Sikia watu wa Mungu, injili ya leo ya siku za mwisho inasongwa sana na mambo mengi mabaya, inasongwa na dhambi zisizo za haya. Watu wanageuza ubaya kuwa uzuri, uzinifu kuwa kawaida. Mambo yalikuwa yanafichwa yanakuwa wazi, na ubaya unatangazwa, unamiliki. Na tunaenda kuta wakubwa hata wa nchi wanatangaza ubaya, hawana hoga, hawana haya. Mtu atasema bongo, hana haya. Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie. Si hayo tu, shetani anainuka na mambo yake yote. Ulozi hau tena kwa siri. Mnaona kuma filmi, ninaona kila mara watoto wadogo, vijana wasichana na vijana wanaume, wavulana, unaona matelefoni mikono, wanaangalia nini? Ubaya, jinsi watu wanazini, jinsi mabandi wanafanya kazi, wamwizi jinsi wanaiba, na kila ubaya wanauiga, wanaufanya kwa makini sana. Hata watoto wa binti wanasahau kupiga chakula. Mama yake anamwambia kwa usonge, ajali iko, anajifungia kuchumba. Nini unafanya? Unaweza ni nini? Ni kuangalia filamu za shetani, za mapepo wachafu wanaowaingiza kwa uzinifu na usharati. Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie. Na wanaacha kazi, wanaweza kusahau kusonga bugali, na chungu inaweza kulungula, na shetani anawapatia butamu ya kuona hayo. Wewe Mkristo uliye hapa, toka kwa ile. Wewe kijana binti, wewe kijana mwanaume, toka muzili filmu za shetani, zitakubeba jenama, hazina faida kwako. Mungu atusaidie sana. Na wazazi, muonye watoto wenu, muonye wabinti zenu, muonye vijana wenu, kwa maana shetani anateka mateka. Neno linalosema jitakaseni nyote mlio homu, wa baba na wa mama, vijana na wasichana, jitakaseni. Acha njia zako mbaya, acha mawazo yako mabaya, acha mawazo yako isitekwe na filamu za uzinifu, za usharati, za wizi, za mauaji.
Mungu asaidie sana. Kwenye zinaelekeza ni jenama, utapotea na huko naona. Jiosheni, jitakaseni. Mtu mbaya anaache ubaya wake, mwovu aache uovu wake na ageukie Bwana, atafute uso wa Mungu na Mungu atamsamehe kabisa. Yo, Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Tunaona mashujaa wengi jinsi walitubu. Daudi anasema, nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi na uovu wangu mbele yangu. E Mungu, wakati unafanya dhambi, wakati unatenda uovu, hautendi kwa mwanadamu, unatenda kwa Mungu. Unafanya dhambi kwa Mungu. Ndio unapitia mwanadamu mzini, lakini unamwaibisha Mungu. Unapitia mwanadamu kusema uongo, kushirikiana kwa mauaji, lakini sauti ya Mungu inasema kila mara. Daudi akajitambua wakati alianguka katika dhambi ya uzinifu na kaanguka mzambi ya mauaji. E Mungu, nimekutenda dhambi peke yako, nimefanya uovu peke yako. E Mungu, unioshe, unitakase, uniondolee uovu wangu, hatia, yaani hatia, neno la aibu niliyokufanyizia wewe, unioshe, unitakase. Mwele Zaburi ya 51, soma yote mzuri. E Mungu, unitakase, unioshe tena, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, usiniondolee Roho Mtakatifu. Alijua Mungu akiondoa Roho Mtakatifu kwake mambo yote inaharibika. Mungu asaidie sana. Mungu akimuondolea Roho Mtakatifu milele kwake, anapotea milele. Kumbe Mungu amsamehe. Nashangaa na watu, mnazoea dhambi, mnazoea ubaya. Leo unatubu, kesho unaanguka, nitaenda tena kutubu. Unatubu kwa huyo mzee wa kanisa, kesho kwa mwingine, kesho yake kwa mwingine, kesho ingine kwa mwingine, mtondoo kwa mwingine, mtondogoo kwa mwingine. Nataka kuambia hivi, dhambi ni mauti. Wakati unazoea kufanya dhambi, utavuna dhambi mu maisha yako, ungali hapa duniani na uyaenda mbinguni. Mungu asaidie sana. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu, na ukipanda kwa roho unavuna uzima wa milele. Watu wengi wanazoea dhambi, wanazoea ovu. Sikia nikwambia Mkristo, wakati unaona kijana mwanaume au mkijana mwanamke au mwanaume tu au mwanamke tu anakuja kukwambia mfanye dhambi, kila mmoja mwenyewe kwa waza nyumba yako iko wapi? Muangalie bei ya nyumba yenu, muangalie bei ya nyumba yenu, au tuangalie nyumba yenu. Hii kanisa lenyewe tulijenga hivi, si mnaona jinsi linapambwa? Si mnaona matali iko tele? Mnalifuata? Si mnaona vitu vyenye mko navyo? Wewe kuzini tu mara moja inaangusha jengo lako lote. Eske unajua hayo? Ukitenda dhambi siku moja tu na msichana au mvulana, vile vyote ulitumikiaka vyote vyote viko chini, vinaanguka. Unanifuata?
Na wakati vinaanguka si vile tu. Nataka kuambia hata akili ya kizarikio nayo inapunguzwa. Unanifuata? Nayo inapunguzwa. Si hayo tu. Kama utatubu kwa neema, unapata kutubu kwa neema. Unatubu. Nini inatendeka? Unafananishwa na mtu alikuwa mtumbu. Ulikuwa mtumbu au mtumbu. Na wakati nacheza hivi naanguka, kama wataokoa ni wewe utaokoka. Lakini vyote ulivyo navyo vinaenda na nini? Na maji. Ogopa dhambi. Ina hasara katika mwili. Si hayo tu. Dhambi inakuwaka na matendo, matokeo yake. Daudi alitubu, lakini dhambi ilimtokea kwa mwili wake yeye mwenyewe, kwa jamaa yake na kwa ufalme wake, na inaendelea mpaka kuleta mapigo mpaka leo. Amen. Amen. Iliacha hata ufalme wako unanyang'anywa. Ndio maana unapookoka, ogopa dhambi. Kimbia dhambi mbali. Kimbia uovu mbali. Mtu akikuwa kuchokoza kutenda dhambi, mkomeshe hata kwa sauti kubwa. Hata mama yako na baba yako ikumwambia, koma shetani. Ule mtu afezeshwe, aibike, atoke, akuache huru. Ni adui wa maisha. Mungu asaidie sana. Maana ni pando la mwili la uharibifu. Kila dhambi ni pando la uharibifu. Jioshe, jitakaseni. Tunasoma katika Biblia yetu, katika Agano Jipya, mbele ya kuzaliwa kwa Yesu, Yohana Mbatizaji alifika na katika huduma yake ya Yesu Kristo, Yohana alitumwa na Mungu aambie watu, tubuni, tubuni, jitakaseni, jitakaseni, maana anayesimama katikati yenu ni yeye aliyeahidiwa, nami siwezi fungua hata kamba za viatu vyake. Haleluya. Ya haleluya. Jiosheni, maana huyo ndiye abatizaye katika Roho na katika moto, na pepeto lake liko mikononi mwake. Atausafisha uwanda wake. Mungu ainuliwe. Mungu ainuliwe. Mbele ya kufanya kitu, Mungu anatumiaka ujumbe. Mungu anasemaka. Mungu anasemaka. Anatuambia wazi. Kama hivi niko nasema hapa. Haya ninayoyasema yasikie, yaelewe, yatambue. Usiwe mpinzani, usiwe mwenye kukataa maonyo, bali ukubali maonyo na utembee katika maonyo ambayo tumeonywa kupitia neno la Mungu. Yohana alihubiri na kubatiza ubatizo wa toba. Maana yake alihubiri Injili na kubatiza ubatizo wa toba uondoao dhambi. Ili kupokea Masia aliyeahidiwa, lazima kwanza watubu, lazima kwanza waoshe, lazima kwanza watakaswe. Amen. Amen. Ninasimama. Aliye na masikio na asikie. Ninaloomba ni utakaso.
Simama ufike. Njoo. Unayetamani, unayesema Bwana unitakase, ninalia mbele yako, unioshe, nasikia moyoni mwangu toba, unitakase, unioshe. Yule anayekuwa tayari, simama, njoo, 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 njoo. Sote tusimame kuviti, tuwe wima. Katika wimbo tunaenda kuimba, umesikia kujiandaa mbele za Mungu. Kama uamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, simama ufike. Kama ulianguka muzambi, simama ufike. Maana ulipoteza njia ya kweli, rudilia njia. Ile neno linasema geukeni, aliyolisema Petro katika Matendo ya Mitume, tubuni mukabatizwe kila mtu kwa jina lake Yesu, mupate ondoleo la dhambi. Ndio ujumbe tulio nao leo, tubuni au geukeni. We mwenyewe unajua njia gani ulianguka mwayo. Ulitenda dhambi mbele za Mungu, ulitenda dhambi mbele za Mungu, si mbele ya mwanadamu. Unafichama wanadamu, lakini haufichami Mungu. Daudi akasema, nimekutenda dhambi peke yako, uniondolee ovu wangu na dhambi yangu ifute. Usihesabu makosa yangu, usihesabu dhambi zangu, wala siufiche kabisa. Usifiche dhambi, usifiche uovu. Simama, njoo, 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 inuka uje. Ni wewe peke yako utasimama. Hakuna shauri ya kuambia mwana yako au bibi yako, wewe mwenyewe. Mama peke yake, baba peke yake, mtoto peke yake, kijana peke yake, msichana peke yako. Njoo, njoo. Ninaomba wazee wa kanisa na wainjilisti na mashemasi muingie katikati ya watu, mzungumze na wao.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.